Hi guys, welcome to my YouTube channel Esther Migwi. Tuna create awareness. Mambo ya kuumwa sim 2, wanawake kuumwa sim 2 imekuwa ni kama ni normal. I'm not against anyone. But wanawake wengi wana complain wako kwa marriage na mabwana zao wamehama, wanataka kuwauma sim 2. My question is, as long as your partner is not okay with it, quit. Kwa sababu unastukia kuna wale wanawake hata ni wao wana suggest waumwe sim 2. But imefika place mwingine hataki. As in kila mtu ako na fetish zake. Lakini unastukia wengine hata hawajui hiyo ni nini. So ukimwambia anaona it's like ako disrespected. So niko na watu wengi sana wananiandikia kwa comment section, wengine wanani DM. So nikasema lazima ni create awareness. We must have a very healthy conversation because imekuwa ni serious. Kitu ya kwanza ni madhara gani inaletwa na mwanamke kuumwa sim 2? Inaleta warts, warts zina nini huko nyuma, alafu inaleta HPV na bado inaleta cancer. Hii ni serious. So kama wewe ni mwanamke na una prefer kuumwa haga, I'm not against it. Juu ni vitu zenye unataka kufanya. But madhara ujue iko nayo mpaka inaleta cancer. You can do some research on that. So I just need to create awareness. What if you are married? Mmefanya harusi ya kanisa na bwana saa hii amehama, na msijifanye hypocrite kwa sababu 80% ya wanaume wako ready kuuma mabibi zao sim 2. Na wanafika place wanasema hapana, kuuma mwanamke sim 2 si ushoga. As in, I just need to create awareness. Bibi yako kama hataki, mbona unamforce? As in, hakuna venye unaweza force bibi afanye vitu zenye yeye hayuko comfortable with. Ni nini inaweza happen? 80% of women wenye wanatoka kwa marriage, unastukia mtu akisema wangu alikuwa na ni obvious alikuwa amezoea kuniuma sim 2, imefika place nikaona nime give up kwa sababu nimeharibika na huko nyuma. As in, lazima tuongelelee hii mambo kwa sababu watu wanajifanya hypocrite. Najua ni wanawake wengi sana wanasuffer na wamenyamaza kwa sababu hiyo kitu iko na aibu. Kuna mwingine aliniambia, "Esther, sasa mimi nitaenda kuambia mamangu nini? Dowry imeletwa, ililetwa, ilipelekwa, tukafanya harusi. Sasa bwana after mtoto mmoja anaanza kuniambia lazima nimpe sim 2." Nikamuuliza, "How serious is it?" And I was like, wacha anieleze. Akaniambia, "Unajua mi venye nilikataa mbele," nikamwambia mi huwezi niharibu. Alikuja na picha, akamwambia, alikuja na picha amejipiga akiuma mtu sim 2. As in, I think alienda akatafuta wale watu wanajiuza, akapiga picha akaonyesha bibi yake, akamwambia, "Ujue itabidi tuachane." Mwingine akaniambia, "Esther, wangu alikuwa na diabetes." Akaniambia, "Hey, unajua daktari alinikataza vitu za sukari." Hey, sasa akamuuliza sukari inaingilia wapi na sim 2? Akamwambia, "Mi kama unipei mbele, mimi nataka sim 2. Kama unipei nyuma, yani we are done." As in, kuna wanawake wanakaa place kwa sababu hawawezi toka, kwa sababu they are not financially stable. And as long as you are not financially stable, utaendelea kutolerate kuumwa haga. So wanaume nao side yao wanasema aje? Wah, wacha niwasomee message. Mimi nikastuka mpaka nikajiuliza, watu wako normal ama ni mimi analog? Because okay, for me I'm not that exposed. Mi kitambo nilikuwa nikidhani sim 2 ni cult. Kumbe after nimeongea na watu wengine wananiambia mpaka mabibi zao, wengine mademu wao ndio wanataka. So lazima tuongee tujue madhara na imetufikisha wapi, kwa sababu kila mtu ni mzazi. Hata kama una mtoto utapata mtoto. You can imagine mtoto wako akiumwa sim 2 anashindwa na kutembea. We just need to have a very healthy conversation. I'm not against anyone. Maisha ni yako. But ikifika place unaona zile fetish mtu wako ako nazo, you are not okay with them, you just need to quit. It's all about your health, your mental health, your peace of mind. Usikubali vitu zingine zi happen zi lower your self esteem. We must have a very healthy conversation, guys. Sikizeni. Huyu ni mwanaume. "Esther, hide my ID. Mimi bibi yangu sijui nimfanye aje. Imagine bibi yangu anataka nimuume sim 2 na nimekataa mara kama tatu kwa sababu mimi najua inaweza muharibu na tumezaa na yeye watoto watatu. But amenithreaten ati kwa sababu anataka kuexperience anaweza tafuta mtu afanye hiyo kitu." Who does that? Mbona inafika place una pressure your husband afanye vitu zenye yeye hayuko comfortable with it? Nimesema si wanawake tu wako uncomfortable with hiyo kitu. Hata wanaume kuna wenye wanaboeka, kwa sababu mimi najua, wacheni niwaambie ukweli, hakuna mwanaume atakuomba haga, hakuna mwanaume Atakuuma haga na anakuvalue, kwa sababu mwanaume mzuri hata ukimpea haga anastahili akatae, kwa sababu obvious itakuharibu. Nimewaambia ukitaka kujua madhara ya kuumwa haga fanya research. Na by the way, before nisome hizo comment, nini inboxes zingine, I just need to create awareness kwa young girls. Kuna wasichana unapata mtu ako na miaka 20 anataka kuendesha gari ya 5 million. Wengi ni simu tu wanauza na sitawadanganya, kwa sababu once umezoea kuuza hiyo simu tu na mfanye research, there is a way they are making a lot of money. So hebu imagine, talk to your girls, ongeeni na wasichana wenu. The moment mwanaume amekwambia anakuuma haga, quit, toka, murife, kwa sababu hii ni serious. Sikatai wazungu wako na hizo fetishes. Si lazima tukope kila kitu wazungu wanafanya. Najua tumekope vitu mingi kama mambo ya Christianity kama na wazungu. But kuna zile vitu unaangalia unaona kama Christianity hakuna place yenye inadhuru your health. Unaona? We are Christians. Kuna zile morals tuko nazo na kuna zingine ni weird. Kama hizi ya simu tu imekuwa serious, as long as your partner is not okay with it, quit. Kitu ingine ni hiyo health matters, eh? Imagine kama iko hiyo kuuma simu tu inaweza leta kansa, hiyo ni serious. So talk to your girls ikifika place, kwa sababu hii ni kitu yenye imekuwa ina trend, ni venye watu wanajifanya hypocrite. Kuna wanawake wako kwa marriage wameharibiwa na wanashindwa watatoka aje. Lazima tuongelelee hii mambo, tuendelee na inbox. Mimi tulifanya harusi 2017, tuko na watoto watatu kutoka 2017. Na 2 years ago bwanangu alianza kuniambia anataka huku kwingine, sasa ni nyuma obvious. But mi nilikataa. Tumekaa tukikosana na siku hizi ni kama ako na wasichana wanaumana simu tu na yeye. So mimi niko scared naweza pata magonjwa juu so far nimepata magonjwa mara mbili. Na nikimwambia itabidi anipee divorce juu alifanya harusi ya kanisa, anakataa. Sasa mimi Esther nipee advice kwa sababu nashangaa nitaambia wazazi aje. Unaona? Sasa huyo mnaweza muandikia kwa comment kwa sababu unaona bwana ana insist simu tu na yeye hataki. Anashangaa ataambia wazazi aje. Haya, twende kwa mwingine. Mimi natakanga kutoka kwangu but Esther niambie nitaanza wapi. Mimi sina kazi. Nimekaa nikiwa house wife tangu niolewe. Bwanangu hata hapendi nifanye kazi. By the way, mimi nimefanya account na siwezi, bwanangu hawezi taka nifanye kazi. So nikamuuliza, ai, mbona unataka kutoka kwa marriage? Akaniambia, we Esther, hii mambo sidhani kama naweza share na wewe juu naogopa unaweza nianika. Nikamwambia there is no way naweza anika mtu. Akaniambia sasa imefika place bwanangu amekuwa akinitumia na huku nyuma na ninanyamaza. Anytime nafikiria kutoka kwake nashindwa, amenijengea. By the way, kwenye tunakaa hiyo ploti nasoma jina yangu, so nashindwa nitatoka niende wapi na sina kazi. So of late juu nimeharibika kabisa, mi natumia diapers, hajakuwa akikuja home. Naonanga tu akiweka status akiwa na wasichana wengine. Na wasichana, bwana ya mtu asikuja akwambia anataka kukukula simu tu. Yes, kwa sababu kuna watu wengi sana wanakapitia. Unastukia mtu, kuna wanaume wengine hawataki our obvious mabibi zao wakikataa hawa force, so wanaenda wanatafuta huko nje and they are willing to buy you expensive gifts. Mimi nimesema kama unafurahia kuumwa simu tu, I have no business with it, mwili ni yako, lakini ujue madhara ya kuumwa simu tu. Haya, huyu ni mwingine. Esther, ebu guzaguza hii mambo ya single mothers tunakapitia. Mimi niko na experience ya wanaume watatu na wote wako married, wakiniambia kama nataka, ngoja nisome. Wakiniambia kama nataka relationship ikuwe serious, nikubali simu tu. Juu anataka ile kitu bibi yake hawezi muoffer. You can see, you can hear. So mi nataka uongelelee hii mambo kwa sababu niliingia box ya mmoja nikaona niko karibu kuharibika, nikasema wacha ikae. Na imekuwa ni serious kwa sababu saa hii kama wanne wanasema same thing. As in, mi sijui ni nini imeingia wanaume. Nimewambia saa hii kitu ni serious. Nilikuwa naongea place, nikaona mtu akiniambia mimi ni mshamba. Hii ni kitu yenye imekuwa ikitrend. Na wachani niwaambie si ati imeanza saa hii. Unaona ushago kwenu ama kwenu kwa boma, kale kaaniko kalikuwa kanaoa mabibi wanaenda.
Ni simu tu kalikuwa kanawapiga simu tu wanakataa. As in hii shit imekuwa from hata before tuzaliwe, ni venye sahi imekuwa too much kwa sababu kuna social media awareness. Platforms ni mob za kucreate awareness. Okay, tuende nalo. Mimi niko na nime okay, ngoja. Esther, mi niko third year university na wale wasichana nimekuwa nikidate wengi wana prefer ni waume simu tu. Mi nilikuwa najiuliza, Esther, hawa ni watu wenye wataolewa na watu wengine. Hey, hizi ni serious. Ati imagine kwanza kuna mwingine nilimwambia siwezi muuma haga, akani block. Wala hii kitu ni serious. Tuongeleshe watoto wasichana tuwaambie madhara. I just need to create awareness. I'm not against anyone. As I said earlier, kama unataka kuumwa haga, mwili ni yako, I'm not against it. But as long as you are aware of the consequences, quit. If your partner insists, quit. Kwa sababu hii maisha ni yako. Na kulingana na zile comment zile inbox nimepata, I think wanawake wengi wanasema shida ni venye wako financially stable. Unaona as long as you are not financially stable, utatolerate kuumwa haga. Na hii kitu imekuwa ni serious. Okay, twende nalo. Esther, nataka uaddress hii issue kwa sababu mimi bwanangu ashaniharibu kabisa na huku nyuma. Na imagine to make the matter worse, nilienda nikapiga ripoti kwa pasta kwa sababu yeye ni mdogo wa pasta, na huyo pasta akaniambia hiyo mambo ni nyamaza na si vitu za kuongea. Ati hizo ni vitu tunastahili kusolve kama family. Esther, kama imefika place mpaka wachungaji hawezi ongelelea hii issue, tutasurvive aje kama wanawake? Kwa sababu mimi ni okay, bwanangu ni mdogo wa pasta na mimi niko kwa kikundi ya wamama. So niendelee mbona aniharibu ama nitafanya aje? Muandikieni kwa comment kwa sababu vitu zingine ni logic. Unajua saa zingine mtu anakuomba advice unashangaa utamwambia aje. Unastukia mtu akikwambia mimi hata nikitoka huko watoto watakula nini? As in, mimi naweza pea tu mtu advice. Unaona kama hauko willing quit, anaweza endelea kulea hao watoto. Secondly, kama mtu ana insist na wewe una feel ni kama uko disrespected, unaweza mwambia kwanza mjaribu na yeye. Unaweza tafuta ile kitu inatafutangwa sitataja hapa, na yeye umuingize na huko nyuma, at least aone kama iko sawa, na umuulize. Ama hiyo siku make sure, kwa sababu umake sure umempikia jahe na chapati na usimpee maji, akae hivyo, alafu umwambie hata wewe wacha mjaribu na yeye, kwa sababu niliona wengine wana set conditions. Unastukia mwanaume akisema mimi kama unipei nyuma, there is no way tunaweza date. Mtu kama huyo mwambie ni sawa, lakini tunaanza na wewe, unyandue nyuma. So hapo naweza kuwa brutal, but hiyo tu ndivyo mimi naweza taka. Kama mtu anataka kuninyandua nyuma, kwanza ni mnyandue yeye. We just need to create awareness, guys. I'm not against anyone. If you are okay with it, nimesema it's okay. We? Hizi inboxes siwezi maliza kusoma zote. Wacha nisome ya mwisho. So last year nilikuwa na date bwana ya mtu, as in ako married na ni ako na cheo kwa kanisa. I think ni something, ako na cheo kubwa sana kwa kanisa. But huyu mtu alinistua sana sababu mimi nilikuwa nikijua since ameokoka, yani hawezi request vitu zingine. As in, mara ya kwanza tulichapa tu mechi na simu one, alafu akanibuyia gift mingi mpaka akaniambia ataninunulia gari. Lakini siku ya kuendea hiyo gari Mombasa ndio aliniomba simu tu. Na juu nilikuwa willing nataka kupata hiyo gari nikakubali simu tu. Sikuwa na otherwise. Poverty is the enemy. Na unaona wasichana wengi wanaumwa haga ndio wanunuliwe magari ama wafanyiwe vitu hizo kubwa kubwa. So Esther, mimi niko na hiyo gari na jina ni yangu, but nashindwa nitajitoa aje. Nikimwambia sitaki hii mambo ya simu tu, ananiambia atachukua gari. Muandikieni kwa comment kwa sababu anataka advice. I just needed to create awareness, guys. I'm not against anyone. Maisha ni yako. Kama wewe umechagua unaweza umwa simu tu, it's okay. I'm not against anybody. Na muangalie zile vitu zinakataa Christianity. Kuna zile hata kama Christianity inakubali vitu zingine, zingine haiwezi kubali. Anything inaenda against our Christian values, wacha tu quit, guys. Na wanawake wacheni niwaambie kitu moja.
As long as you are Christian, as long as you believe there is God, tell God something. Kwa sababu vitu zingine ni logic. Ambia Mungu, mimi siwezani na hii mambo, nitoe kwa hii ngori. Kwa sababu the moment mwanaume ameanza kukuharibu simu tu, obviously ikifika place umeanza kuhara ama umepata hizo warts na huko nyuma, hata kuomba hiyo mechi, ataenda kupepeta watu wengine. Usikubali kuharibiwa maisha yako, ukose kuona watoto wako wakizeeka juu ya fetish za watu wakijaribu kucopy wazungu. I'm not against anyone. Guys, wanawake tuombe sana na talk to your girls and boys, kwa sababu hii kitu imekuwa serious. Mpaka watoto vijana unastukia kuna venye unaambiwa ukitumia simu tu yako fiti, kuna venye unaweza buy ka Vicks, maybe hata even 2 months. So watu wa create awareness, mwambie watu, ongelesha watoto wenu. Ikifika na hapa quit, kwa sababu watu wengine wanajifanya wako sawa with it, but hiyo ni mbegu gani una plant kwa watoto wako? Kwa sababu kama ni bibi na bwana na mnaumana simu tu, mjue watoto wenu watafuata hiyo. Unaona, watafuata hizo. So saa zingine unashangaa, unajiuliza, kuna role model kweli? Kwa sababu kama huyo mama aliniambia anaenda kupiga ripoti kwa kanisa, anadhani maybe huyo bwanake atakuwa summoned kwa kanisa, kumbe labda hata huyo senior pastor maybe anafanya hizo tabia. We must have a very healthy conversation bila kujudgiana. I'm not against anyone, guys. Wacha tu create awareness. Nawapenda sana. Thank you for your support. Subscribe to my YouTube channel, guys. Nawapenda sana. Bye.